Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa majina yangu naitwa Daniel Haule, natokea Ubungo. Nimesimama mbele yako kumshukuru Mungu kwa ajili ya kubadilisha mwenendo wa mtoto wangu. Nitaeleza kidogo historia ili baadaye niweze kueleza kwa nini namshukuru Mungu kwa namna hiyo. Mwaka 2015 mke wangu alikuwa ndio wa kwanza kukutana na Nabii Sanga, na mwaka mmoja baadaye 2016 na mimi nikaungana naye kuja kutafuta Nabii Sanga anakopatikana.
Haleluya.
Tulikuwa tunaabudu sehemu nyingine, lakini tuna mtoto wetu first born wetu akiwa darasa la kwanza umri wa miaka 7, baadaye darasa la pili la tatu. Akiwa nasari alikuwa na mwenendo mzuri, anasoma vizuri, anapenda shule, lakini alipofika darasa la pili la tatu mwenendo ukawa umebadilika. Kwanza alikuwa ni mtukutu sana kwa namna ambayo haiwezi kuelezeka. Mtoto wa miaka 7 8, lakini alikuwa na vurugu ambazo ukizieleza unashindwa kuelewa inakuwaje anafanya hivi na nguvu ya kufanya hivi anaitoa wapi. Lakini pamoja na utukutu huo, mtoto alikuwa hapendi kusoma kabisa kabisa. Yaani anaenda shule anarudi hajaandika kitu kwenye daftari. Unamuuliza, tulikuwa tunaishi jirani, tulikuwa tunaishi na mtoto ambaye wanasoma wote darasa moja. Na nilikuwa nakagua madaftari, nachukua mtoto wa jirani nakuja naangalia walichoandika shule, nachukua mwanangu naangalia, unakuta yeye hajaandika kitu wakati mwenzake kaandika. Kwa nilikuwa namuuliza, inakuwaje anaitwa Davis? Davis imekuwaje? Wakati mwenzio anaandika ulikuwa unafanya nini darasani? Ananiambia baba, mimi nilikuwa nazunguka zunguka tu darasani. Ilikuwa ni namna ambayo haiwezi kuelezeka. Mara kadhaa tumekuwa tunaenda shule kuuliza na kufuatia maendeleo yake ikoje. Na nakumbuka mara moja nimeenda shule, nilikutana na mwalimu, mama mtu mzima hivi. Ananiangalia ananiambia kwamba wewe ndio babake Davis? Namwambia ndio. Kijana hivi, alafu mtoto yuko hivi. Kama mzazi ukisikia inaumiza sana. Ananiambia, anasema nimeanza kufanya kazi hii mwaka 79, katika watoto watano watukutu katika miaka yote mwanao yumo katika hilo kundi. Kwa sababu unakuwa na mtoto ambaye unaambiwa anakwenda shuleni, siku nyingine akabeba msumari, akabeba bisibisi kwa ajili ya kuwachoma na kuwakorofisha watoto wengine darasani. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia ambayo ilitukatisha tamaa sana. Kama mzazi, nilikuwa nina ndoto namna ambavyo natamani watoto wangu wawe wana behave wanavyokuwa. Lakini huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza. Kwa hiyo ndoto nilikuwa nayo niliona inafeli mwanzoni sana sana, kiasi ambacho nilikuwa nakata tamaa sana kuna kwamba inakuwaje. Professionally mimi ni mwalimu. Na ni mwalimu ambaye wakati nafundisha, niko nafundisha sekondari, nilikuwa niko strict sana kwa watoto sana. Na walikuwa wananitambua kama mtu ambaye anasimamia sana nidhamu. Lakini nikajikuta kwamba ninafanya kwa wengine, nikija nyumbani mwanangu amenishinda kabisa kabisa. Nilikuwa namwadhibu sana mtoto sana. Katika umri wa miaka 7 8 nilikuwa ninamwadhibu kwa namna ambayo nasema hata kama angelikuwa ni mtoto wa form 4 siwezi kumwadhibu hivi, lakini haikuzaa matunda. Na nakumbuka sasa unampa maelekezo haya, ukija kesho mtoto anafanya kile kile ulichomwambia jana, umemgombeza, anafanya vile vile. Inakuwaje? Nakumbuka kuna siku nikabadili, nikasema anyway, labda niliposema nilipokuwa natoa maelezo hunielewi. Nikasema sasa leo naondoka kwenda kazini. Ninaagiza. Naona pengine nikuchape bakora wakati ninatoa maagizo. Nikawa namchapa fimbo, nimekwambia nini? Usiondoke kwenda kutembea kuzurura ukitoka shule. Sawa sawa, nikaondoka. Lakini nilivyorudi, dada ambaye anakaa nyumbani anasema yani alivyofika tu hapa, nilivyomwambia baba alikwambia nini? Akasema baba amesema nikienda atanichapa, mimi naenda, akirudi anichape tu. Kwa mtoto alikuwa amefikia hatua hiyo ambayo ilitukatisha tamaa sana.
Samahani, na wakati mambo yote yanatokea ilikuwa ni mwaka gani?
Imekuwa ni kipindi kati ya mwaka 2014 13 kurudi nyuma kabla tujafika kwenye huduma hii ya POG. Sasa baadaye tulikuwa tunaabudu, watumishi wale kule walitusaidia sana kwa upendo, walikuwa wanamuombea, lakini mtoto hakubadilika, aliendelea kubaki vile vile. Kwa hiyo ilipofikia hatua kwamba nimekata tamaa kabisa, nikawa nimemwambia mke wangu kwamba ikiwa unasikia kuna mtumishi sehemu yoyote ambaye ataweza kutusaidia kumwombea mtoto huyu akawa delivered, mimi ninaruhusu umbebe na kokote kule umpeleke tu. Kwa hii ilikuwa imetoa tiketi ya mke wangu kuanza kuangalia, na baadaye akakutana na watu ambao walimuunganisha na Nabii Sanga. Kwa mwaka 2015 akakutana naye.
Makofi kwa Yesu. Kaka, endelea.
Baada ya kufikia hatua hiyo ambayo ilikuwa imeshindikana, nikasema anyway nenda. Kwa baadaye akakutana na Nabii Sanga, akamhudumia mtoto, amerudi, na baada ya muda tuliona mwenendo wa mtoto unabadilika kadri siku mtoto anaanza kuwa mtulivu.
Haleluya. Ehe, endelea kaka.
Kwa hiyo mabadiliko yakaendelea.
Lakini bado na mimi baba nilikuwa bado nimeendelea kubaki kule niliko. Lakini baadaye 2016 na mimi nilikuja nikaungana na mke wangu.
Haikuwezekana kuendelea kubaki kule.
Haikuwezekana kuendelea kubaki kule.
Ingekuwa ngumu sana.
Kulikuwa kuna mambo, kulikuwa kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo vilinifanya nione kwamba kuna haja ya kumtafuta huyu mtumishi, maana kuna kitu cha pekee nilikuwa nakikisikia kupitia mke wangu, nikasema no, lazima nimtafute.
Sasa haleluya. Kwa sababu mama tayari alikuwa na tiketi. Tiketi ilikuwa kwa mama tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni neema ya Mungu pia kujikuta nao umefika mahali hapa. Haleluya. Lakini tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya shuhuda ya mtumishi wa Mungu huyu, na nadhani kwamba kuna watu wengine ni wazazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kina sababu. Huyu alifika mahali hapa mtu akaanza kubadilika. Mwingine anaweza kufika mahali hapa mtu akaendelea kuwa na hali ile ile. Kumbe kuna vitu pia Mungu anashughulikia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kaendelea kuwa vile uwe muombaji zaidi. Inawezekana kaendelea kuwa vile unamwona Mungu hapo, utaendelea kuja neema unaiona, lakini uwe muombaji zaidi na umuombee mtoto zaidi.
Baadaye tulimhamisha mtoto shule tukampeleka shule nyingine, kwa sababu shule ya kwanza mtazamo ulikuwa uko hasi kwa mtoto, pamoja na kwamba tunaona anabadilika, lakini baadaye tulimhamisha tukampeleka shule nyingine ambako mtoto alionekana kwamba ni mtoto ambaye yuko vizuri sana kwa maana ya mwenendo. Tulikuwa tumempeleka kwenye shule ya Wakatoliki ya masista. Kwa kweli walimpokea vizuri, alionekana yuko vizuri sana sana kwa kiasi cha kwamba wazazi tulikuwa tunajisikia heshima tukifika mbele za masista, namna ambavyo wanamuona mtoto alivyokuwepo. Lakini zaidi ya hivyo mtoto alibadilika kitaaluma, kwa maana kwamba alianza kufanya vizuri kiasi ambacho kadri siku zilivyokuwa zinaenda mpaka amekuja darasani akawa anaongoza, anashika nafasi ya kwanza.
Haleluya! Amina. Karibu, endelea.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumekwenda, mtoto wetu amefanya mtihani wa darasa la 7 mwaka jana. Alifanya mtihani akarudi akawa ananiambia, baba, lazima niende special school. Nikawa nashangaa kwa sababu nilikuwa nakumbuka historia, kwa sababu ni historia ambayo ilituliza sana mimi na mama yake. Na wakati wengine kama unavyojua kama mzazi, mtoto anapokuwa na kitu fulani cha tofauti kama ni changamoto, changamoto ya mtoto wakati mwingine ilikuwa inatupa shida sisi katika mahusiano yetu. Wakati mwingine nitamwadhibu sana mtoto, mama anapoteza uvumilivu. Kwa hiyo kulikuwa kuna namna hiyo. Kwa hiyo lakini ikafikia hatua sasa mtoto ametufanya tumekuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo anasema siamini, lakini kwa sababu ngoja tuangalie. Ni kweli mtoto alifanya mtihani akapata grade A darasani, lakini zaidi ya hivyo ndoto yake ya kwamba atapangiwa special school ni kweli ikatimia, akaweza kupangiwa special school kama alivyosema.
Haleluya.
Kwa hiyo lakini kama ambavyo mtumishi alikuwa amesema, naona alitangulia kusema ni kwamba mtoto amebadilika, na sababu iliyotufanya tuje ilikuwa ni kwa sababu ya mtoto alikuwa ana mwenendo wa tofauti.
Amen.
Lakini bahati mbaya au bahati nzuri tumekuja kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni ticket ya kutufanya baba na mama tuhame tufike hapa. Kwa hiyo
Amen.
nimesimama kumshukuru Mungu sana kwa sababu nilivyokuja hapa nikakutana na mambo mengi sana. Nikutana na baba yangu wa kiroho, nimejifunza vitu vingi sana. Nimekutana na mambo mengi, yani ninashuhudia kwa kuwa tu ninashuhudia, lakini niliyokutana nayo ni makubwa zaidi ya ile ninalolisema la mwanangu. Kwa hiyo nimesimama kumrudishia Mungu sifa na utukufu kwamba ametenda makubwa katika familia yangu.
Amen. Amen. Amen.
Tumepata amani, tumepata furaha. Tunamshukuru sana Mungu Nabii Sanga na tunamuombea Mungu azidi kumshika, aendelee kusimama, kuendelea kutuombea. Namshukuru sana, namshukuru sana Mungu wa Nabii Sanga. Amina.
Amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Kama una watoto alafu upige makofi unakaa namna hii, it's not good. Sio nzuri mbele za Mungu. Haleluya. Tunashukuru sana kwa ushuhuda ambao unatia moyo, una mafunzo ndani yake. Na kama una maneno mawili ama matatu, unatuambia nini watazamaji ama watu wa Mungu waliokuja kuabudu kanisani siku ya leo? Una ushauri gani kwa ufupi?
Nachoweza kusema ni kwamba tuko mahali sahihi na Mungu analiheshimu sana hema hili, kwa sababu baba yetu wa kiroho ni mtu ambaye amekubali kulipa gharama kubwa sana ili mimi na wewe tuweze kumuona Mungu.
Amen.
Sio rahisi, sio rahisi kwa mtumishi wa Mungu, kwa nafasi alionayo baba yetu wa kiroho, kwa nafasi ya umri wake kama kijana, akaukimbia mji kwenda kujificha msituni kama kibaa. Kusudi ni kwamba mimi na wewe tuweze kumuona Mungu. Kwa hiyo tuna baba sahihi sana.
Haleluya.
Amen.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Maana usibanie makofi. Haleluya. Asante sana kaka, Mungu akubariki.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.